Katika ulimwengu wa teknolojia ya kijeshi, makombora ya cruise na makombora ya ballistic yamekuwa silaha za kimkakati zinazobadilisha jinsi vita vinavyopiganwa. Ingawa zote zimeundwa kusafirisha vilipuzi kwa umbali mrefu, njia, kasi na kanuni za uendeshaji wa makombora haya ni tofauti kabisa. Kombora la cruise linajulikana kwa kuruka karibu na uso wa ardhi au bahari likitumia injini endeshi wakati wote wa safari yake, huku likiepuka kugunduliwa na rada. Kwa upande mwingine, kombora la ballistic linapanda kwa kasi kubwa kuelekea angani na kutumia njia ya parabola, likitumia nguvu za mvutano wa dunia kurudi na kulenga shabaha. Uelewa wa tofauti hizi si tu kwa wataalamu wa kijeshi bali pia kwa umma, kwani zinaathiri mikakati ya ulinzi, diplomasia ya kijeshi na uwiano wa nguvu duniani. Makala hii itachunguza tofauti za kimsingi kati ya makombora haya mawili, ikigusia kanuni za uendeshaji, matumizi, faida na changamoto zake. Namba 1, Cruise Missile. Kombora la cruise ni aina ya kombora linalosafiri kwa mwendo wa usawa kupitia anga, mara nyingi likiruka karibu sana na uso wa ardhi au bahari, yani low altitude flight. Tofauti na makombora ya ballistic, kombora la cruise linatumia injini endeshi kama injini ya ndege au turbojet katika safari yake yote hadi kufikia shabaha. Sifa kuu ya kombora hili ni pamoja na moja, kombora hili hupaa kwenye mwinuko wa chini, yani low altitude, ili kuepuka kugunduliwa na rada, kuelekezwa na mifumo ya GPS, inertial navigation au terrain counter matching TACOM, ikiruhusu kulenga kwa usahihi mkubwa. Tatu, mara nyingi makombora haya ni subsonic, yani chini ya kasi ya sauti, lakini kuna baadhi kama BrahMos na Kalibr zenye kasi ya supersonic. Na namba 4, makombora haya hutumika kushambulia malengo ya ardhi kama majengo ya kijeshi, miundombinu muhimu au meli baharini. Faida kuu za makombora ya cruise ni pamoja na uhakika wa kulenga, yani high accuracy. Makosa ya kulenga kwa kutumia makombora ya cruise ni madogo sana, yani CEP, ambapo inaweza kuwa chini ya mita chache. Makombora haya yana urefu mdogo wa safari na radar evading design hufanya iwe vigumu kutambuliwa mapema. Pia makombora haya yana uwezo wa kubeba aina mbalimbali za vichwa vya vilipuzi kutoka kwa mabomu ya kawaida hadi vichwa vya nyuklia. Hasara kuu ya makombora ya cruise ni kasi ndogo ikilinganishwa na makombora ya ballistic, hivyo yanaweza kuhitaji muda mrefu kufika shabaha, na pia yanategemea mifumo ya urambazaji ambayo inaweza kudhoofishwa na GPS jamming au mbinu za kielektroniki za adui. Mifano ya cruise missiles maarufu ni pamoja na Tomahawk kutoka Marekani, Kalibr kutoka Urusi, BrahMos kutoka India pamoja na Urusi na Storm Shadow ya Uingereza na Ufaransa. Namba 2 ni ballistic missiles. Kombora la ballistic ni aina ya kombora linalorushwa kwa kasi kubwa kuelekea angani kwa kutumia injini ya roketi, kisha linasafiri kwa njia ya parabola hadi kufika shabaha yake. Sehemu kubwa ya safari yake hutegemea nguvu ya mvutano wa dunia, yani gravity, badala ya injini endeshi, tofauti na kombora la cruise ambalo linatumia injini muda wote. Sifa kuu za kombora hili ni kwamba kombora hili hupanda hadi kwenye anga ya juu, aidha bahari ya anga na exoatmosphere, kisha kushuka tena kuelekea shabaha yake. Mbili, makombora haya huelekezwa awali wakati wa kurushwa. Baadhi hutumia mifumo ya GPS na inertial guidance kwa marekebisho ya mwisho. Namba 3, mara nyingi makombora haya ni supersonic hadi hypersonic, yani hadi zaidi ya Mach 20 kwa baadhi ya ICBMs. Mach 20 kwa maana ya mara 20 zaidi ya sauti. Na namba 4, makombora haya hutumika kushambulia malengo makubwa kama miji, vituo vya kijeshi au maeneo ya mkusanyiko wa adui. Aina kuu za makombora ya ballistic ni Short Range Ballistic Missiles SRBM ambayo yanakwenda umbali chini ya kilomita 1000, Medium Range Ballistic Missiles MRBM ambayo yanakwenda kati ya kilomita 1000 hadi 3000, Intermediate Range Ballistic Missiles IRBM ambayo haya yanakwenda umbali wa kati ya kilomita 3000 hadi 5500 na Intercontinental Ballistic Missiles ICBM ambayo yanakwenda zaidi ya kilomita 5500. Faida kuu ya makombora ya ballistic ni ikiwemo kasi kubwa sana ambayo hufanya iwe vigumu kuzikamata kwa ulinzi wa anga, uwezo wa kufika umbali mrefu sana na uwezo wa kubeba vichwa vikubwa vya vilipuzi ikiwemo nyuklia. Hasara kuu ya makombora ya ballistic ni kwamba makombora haya yana usahihi mdogo zaidi ukilinganisha na cruise missiles, ingawa teknolojia mpya imeboresha hili. Mbili, gharama kubwa ya kutengeneza na kuzindua, na tatu, mionzi ya IR na njia ya safari ni rahisi kugunduliwa mapema na rada za ulinzi. Mifano ya ballistic missiles maarufu ni Minuteman 3 kutoka Marekani, DF-41 kutoka China, RS-28 Sarmat ya Urusi pamoja na Agni V kutoka India. Cruise na ballistic missiles zote ni silaha zenye nguvu kubwa, lakini zinatofautiana sana katika muundo, mbinu ya safari na matumizi yake. Cruise missiles Zinabaki karibu na uso wa dunia, hutumia injini muda wote na zina uwezo mkubwa wa usahihi, hivyo zinafaa kwa kushambulia malengo maalum kwa uangalifu. Ballistic missiles kwa upande mwingine hupanda hadi anga ya juu kisha kurudi kwa mwendo wa parabola kwa kasi kubwa na zinafaa zaidi kwa mashambulizi ya umbali mrefu na malengo makubwa. Kwa ufupi, chaguo kati ya hizi mbili hutegemea umbali wa shabaha, ukubwa wa uharibifu unaotakiwa na hali ya kimkakati ya vita.